Na mtazamaji, hii ni Tumaini TV na tunaendelea na Tumaini Habari kama ndio kwanza unajiunga nasi. Na mara hii basi nikielekea huko mkoani Dodoma ambapo waheshimiwa mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma wamefanya mkutano wao mkuu wa mwaka na kufurahishwa na uwepo wa TV Tumaini na Radio Tumaini jimboni humo. Mwandishi wetu Waziri Suka kutoka Dodoma ametutumia taarifa inayosomwa studioni na Meki Makali.
Wakiwa na shauku, matamanio na matarajio, ni waheshimiwa mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma katika mkutano wao wa mwaka unaofanyika kwa siku mbili jijini hapa. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, ndiye anayeongoza mkutano huo. Katika ufunguzi wa mkutano huo, Askofu Mkuu anaelezea ni kwa nini unafanyika.
Na kushirikishana mafanikio na changamoto vile vile. Unapomweleza mwenzako changamoto ulizopata na jinsi ulivyozitatua, unakuwa na wewe umempa shule na yeye aweze kufanya hivyo hivyo. La pili ni kupata break kidogo. Wanasema break ni pale unapofanya kitu tofauti na ulichozoea. Kwa hiyo nadhani mtatumia siku hizi mbili vizuri na nyinyi mpate kupumzika kidogo, kufanya kitu kilicho tofauti. Yaani sisi kuwa hapa kwa pamoja. Na tatu basi ni kukumbushana mambo machache muhimu ambayo yanahusu masuala yetu ya kichungaji.
Moja ya mambo ambayo yalipewa kipaumbele katika mkutano huu ni swala la kuhamishwa kwa chuo cha katekesi kutoka parokia ya Kibakwe kwenda Ipala katika parokia ya Hombolo.
Lengo lake kama nilivyokwisha kusema, lengo lake ni kutoa mafunzo, kuwalea, kuwafundisha, kuwaelekeza na kuwajengea uwezo wa kuweza kumtangaza Kristu kwa watu wote. Tunawajengea na kuwalea akina nani? Makatekista wetu kutoka ndani na nje ya jimbo letu kuu la Dodoma, kwa ajili ya kuandaa vyema kwa utume wao kama makatekista, utume wa kuweza kumfanya Mungu ajulikane, apendwe, atumikiwe, ili baadaye sisi sote tuweze kufika kwake mbinguni.
Lakini pia swala la upanuzi wa Tumaini Media na matarajio ya kufika mbali ikawa ni sehemu ya mkutano huo.
Tumaini TV imepewa license ya kibiashara. Kwa sababu hiyo sisi hatuwezi tukafanya biashara ambazo haziendani na Ukatoliki. Lakini Wakristo wetu ni wafanyabiashara, Wakristo wetu ni wakulima, Wakristo wetu ni wa kila kitu wanafanya na maneno yote ya kiroho na kimwili. Je, tunawaacha wapi? Ndiyo maana mapadri kama nyie maparoko mtakuwa watu wa kwanza kusaidia Tumaini TV.
Na mkakati mkubwa uliopo hii TV ni kuifanya ionekane kweli ni ya Tanzania nzima, na sivyo kama ilivyo sasa hivi inaonekana tu kwamba ni ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo kumbe kuna programu ambazo zimetolewa na uwezeshaji walau kwa kuanzia katika majimbo makuu yote ya Tanzania, ikiwezekana habari na ripoti zio zinatoka sehemu mbalimbali hizo katika majimbo hayo makuu, ili basi chombo hiki kisiweze kuonekana tu ni cha jimbo kuu la Dar es Salaam.
Ufafanuzi wa wawakilishi wa Tumaini Media, hatimaye Baba Askofu Mkuu akatoa neno baada ya kusikia.
Muhamasishe watu wetu wapende kuitazama TV kwa sababu wataanza kurusha. Mitambo imekuja, wameshatuletea hapa. Ofisi tumeshawapatia. Watakuwa wanapita sasa kwenye maeneo yenu. Watakuwa wanarusha baadhi ya shughuli mnazozifanya na baadhi ya misa za Jumapili au jubilei au shughuli yote muhimu ya kikanisa. Kwa hiyo mjue kwamba tunawatambua uwepo wao, isipokuwa basi na wewe ukitaka waje kurusha jambo fulani kwako waarifu mapema ili wajipange.
Baadhi ya waheshimiwa mapadri walioshiriki katika mkutano huo wameelezea juu ya mapokeo yao kwa Tumaini Media mkoani Dodoma.
Mimi binafsi nimepokea kwa furaha kubwa sana ujio wa TV Tumaini katika jimbo letu kuu la Dodoma, kwa sababu ni TV ambayo tumekuwa tukiisikia muda mrefu katika jimbo kuu la Dar es Salaam na sehemu nyinginezo, lakini tulitamani sana siku moja tuione TV hii katika jimbo letu la Dodoma. Kwa hiyo ujio wake huu mimi nimeipokea kwa furaha kubwa sana.
Kweli sisi tumefurahi sana kwa kusikia Radio Tumaini imefika na TV Tumaini tumefika hapa katika jimbo letu. Ni mara ya kwanza sisi tunaona. Sisi tulikuwa tunasikia sikia tu huko Dar es Salaam, lakini sasa tunaona kwamba kweli kweli wameshaingia katika jimbo kuu la Dodoma.
Mkutano huo utahitimishwa Ijumaa wiki hii. Meki Makali, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Waziri Suka kutoka mkoani Dodoma, imeripotiwa naye Meki Makali.